Jamani, habari za asubuhi. Pamoja na mimi wako maafisa kadhaa wa serikali, lakini tuko na kaimu balozi kutoka nchi ya DRC, ndugu Yamba Yamba, ambaye mwishoni mwa maelezo yangu tutampa dakika chache naye kusema, lakini nilichoomba asubuhi ya leo kukutana ni jambo dogo lakini kubwa. Kama mnavyojua, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndio ambayo inasimamia masuala mbalimbali ya kukuza uchumi wa kidigitali nchini, na moja ya mkakati mkuu uliowekwa na wizara hii katika kukuza uchumi huo ni kuhakikisha tunaongeza matumizi ya TEHAMA na kuongeza mchango wa TEHAMA katika kukuza uchumi, kurahisisha na kuboresha huduma mbalimbali za serikalini, lakini pia na kwenye sekta binafsi, pamoja na kuhakikisha uwepo wa wataalamu na wataalamu wenye ujuzi stahiki katika maeneo hayo ya TEHAMA, ujenzi wa miundombinu ya TEHAMA, lakini kuhamasisha utengenezaji wa matumizi ya mifumo kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya umma na sekta binafsi kama nilivyosema. Jitihada nyingi ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi ya kisera, sheria, kanuni, taratibu na mikakati mbalimbali ya kuwezesha ukuaji wa matumizi ya TEHAMA nchini. Na mtakumbuka bunge lililoisha juzi Ijumaa tumesoma kwa mara ya kwanza mswada wa sheria ya kulinda taarifa binafsi ambayo ni jambo kubwa sana katika TEHAMA. Kwa hiyo haya ya kisheria tunaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunaitengeneza nchi yetu mambo yaende sawa sawa. Mikakati hiyo ni pamoja na kushirikiana na sekta binafsi katika uendelezaji wa miundombinu na huduma za TEHAMA, ikiwemo kuhamasisha uzalishaji wa bidhaa na huduma za TEHAMA kwa kampuni za hapa nchini. Juhudi hizi zinathibitishwa sasa na uwepo wa kampuni mbalimbali kubwa na changa za ubunifu, yani startups, zinazounda mifumo ya TEHAMA na mawasiliano. Mifumo mingi ya TEHAMA inayotumika hapa nchini imetengenezwa na vijana wetu wa Kitanzania. Wanatengeneza mifumo mingi sana ya ukusanyaji wa kodi, mifumo ya utoaji wa huduma mbalimbali. Huduma mnazoona nyingi zinatolewa hapa nchini, mifumo mingi imetengenezwa na vijana wetu hapa. Ni kwa sababu mazingira mazuri yametengenezwa ya vijana wetu kufanya hivyo, ikiwemo mifumo ya upokeaji wa fedha ambayo inasaidia katika financial inclusion, usambazaji wa bidhaa mbalimbali, uwepo wa vyombo vya kisasa vya upashanaji wa habari, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hiyo ipo kazi kubwa sana imefanyika katika nchi kuhakikisha tunaongeza matumizi ya TEHAMA katika nchi yetu. Kwa kutambua jitihada hizi, wizara imeanza kutekeleza mkakati wa kuhakikisha kampuni za TEHAMA za hapa nchini zinatangaza fursa zao kibiashara na uwekezaji kwenye nchi zingine. Baada ya kuona sasa tumejiimarisha hapa ndani, bado tunaendelea kujenga uwezo, lakini tukaona ni muhimu tutumie sasa hawa wabunifu wetu wa ndani hapa, tutumie fursa yetu kijiografia, ushawishi wetu kwenye eneo letu, tupeleke huu ubunifu nje ya mipaka ya Tanzania. Na tumeanza kwa kufanya makongamano mbalimbali ndani, na sasa tumeamua kwenda nje ya mipaka yetu. Kwa mfano, hivi karibuni tulifanya kongamano la Connect to Connect, C2C, ambayo lilifanyika tarehe 7 mwezi wa 8, tarehe 7 mpaka 8 mwezi wa 9 mwaka huu, na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 365 kutoka nchi 28 duniani pamoja na kampuni 150. Pia kongamano la mwaka la 6 la TEHAMA litafanyika Zanzibar tarehe 26 na 28, nadhani kati ya siku moja wapo rais atakuwa mgeni rasmi. Kwa upande mwingine, mkakati huu unahusu kufanya maonyesho na makongamano nje ya mipaka ya nchi kwa lengo la wafanyabiashara kuweza kutangaza bidhaa na huduma zao za TEHAMA na fursa nyingine mbalimbali za kibiashara na uwekezaji nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa leo natangaza kuwepo kwa kongamano la kwanza nje ya mipaka ya Tanzania linalojulikana kama Tanzania DRC ICT Investment Forum 2022.
Litafanyika tarehe 18 hadi 19 mwezi wa 10 katika hoteli ya Pullman Grand Karavia iliyopo Lubumbashi, DRC. Kongamano hili litahudhuriwa na jumla ya waalikwa 300 kutoka sekta binafsi na umma ambao kwa pamoja watajadili fursa za uwekezaji, biashara na kujadiliana jinsi ya kutatua changamoto zilizopo ili kurahisisha biashara na uwekezaji kwenye sekta ya TEHAMA baina ya nchi hizi mbili. Aidha, kongamano hilo litahusisha maonyesho ya kampuni zaidi ya 50 za TEHAMA na ubunifu. Kupitia kongamano hilo la kibiashara, wafanyabiashara kutoka hapa nchini wataweza kufanya yafuatayo. Moja, kujitangaza kwa huduma za bidhaa za TEHAMA zinazotolewa na makampuni yatakayokwenda kujitangaza. Lakini kushiriki mijadala ya kukuza biashara, kwa sababu pamoja na TEHAMA lakini na biashara zingine, na ndio maana kongamano hili limeshirikisha wenzetu wa biashara ya nje, wenzetu wa bandari na wengine. Kwa pamoja tumeshirikiana kuandaa hili kongamano. Ya tatu, kujadili mashirikiano ya kibiashara na kampuni za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunataka tushirikiane nao, tuone namna ambavyo wao watakuja kwetu na sisi tutakwenda kwao, tufanye biashara kwa pamoja. Lakini la nne, kwa makampuni changa haya, startups, zitaweza kuonyesha ubunifu waliofanya na zitaweza kutafuta fursa na kueneza bunifu hizo nchini Kongo. Tunataka tuwafungulie njia pamoja na kazi nzuri wanaoifanya hapa, tuwafungulie njia ya kwenda duniani, na tumeamua tuanze na Kongo. Tutakwenda nao wale wenye bunifu mbalimbali wakatangaze bunifu zao, waone fursa mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya nchini Kongo. Tumeamua tu export huu ujuzi wao ili tusaidie. Aidha, serikali itapata fursa ya kujadili na kuingia makubaliano ya ushirikiano kwenye nyanja mbalimbali za TEHAMA ikiwemo kubadilishana ujuzi na utaalamu. Sasa hii inajumuisha kujadili ukamilishwaji wa uunganishwaji wa mkongo wa taifa. Mtakumbuka kwenye bajeti iliyopita wakati tunapitisha bajeti bungeni tulitangaza kwamba mwaka huu wa fedha tutaunganisha Kongo, DRC Kongo kwenye mkongo wa taifa. Sasa wapo ambao mnajua kwamba mkongo wa taifa ambao umeingilia baharini kuja kwetu, sisi tumeunganisha kwenye nchi 7. Na sasa tunataka tuwaunganishe na DRC iwe ni nchi ya 8, tuwape hii huduma ya internet. Na hii ni kwa sababu ya hali yetu ya kijiografia, lakini na mahusiano yetu mazuri na hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Imefanyika kazi kubwa kwenye uwekezaji wa TEHAMA na ndio maana tunaweza kuwahudumia nchi 7 na sasa tunakwenda na nchi ya 8, na tukadhani kwamba pamoja na kuwahudumia kwa kuwapa internet services hizi vizuri, tukawahudumia pia kwa kuwapa mifumo, kwa kusaidia kubadilishana na kufanya biashara ya mifumo ili kuongeza ushiriki wetu. Kongamano hili linaandaliwa kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Posta ya DRC, Mamlaka ya Maendeleo na Biashara, Kituo cha Uwekezaji, Bandari pamoja na taasisi nyingine za umma na binafsi. Kongamano hili litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Posta wa nchini Kongo, na imani yetu kuwa kongamano hili litafungua fursa za kiuchumi na kimataifa kati ya nchi hizi mbili, ambapo masuala ya kibiashara yatakuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo ya kitaifa na mapinduzi ya kidigitali kwa pamoja. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kuwasihi makampuni mbalimbali ya TEHAMA na ubunifu watakaoshiriki na ambao wanaona wana haja ya kushiriki, kusisitiza wajitokeze ili kufanikisha adhima hii na malengo ya rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Tanzania ya kidigitali tunaijenga, lakini pia tunawashirikisha na wenzetu wanaotuzunguka, tujenge kwa pamoja. Digitali, mafanikio ya digitali ni kuunganisha kila mtu. Mnaunganisha ndani, lakini mnaunganisha na nje ya mipaka yetu. Tunataka Tanzania ijitanue, iende kwenye hiyo majirani zetu. Izingatiwe kuwa kongamano hili litakuwa mwanzo wa makongamano mengine ya kitaifa kwa sekta hii kwenye nchi nyingine ambayo Yataandaliwa siku za usoni. Kwa hiyo kama nilivyosema, tumefanya makongamano kadhaa hapa nchini. Tumeamua sasa tupeleke hichi tunachokifanya kwenye nje ya mipaka ya nchi yetu. Tumeanza na Kongo, tutakwenda na hizi nchi zingine, tuone namna ambavyo kwa pamoja tutashirikiana. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana, wale wabunifu, wale ambao wanadhani wana bidhaa wanaweza kwenda kuziuza, wajitokeze, tushirikiane, tuone namna ambavyo tutatumia hii fursa. Sisi tumeamua kuongoza kutoka kwenda kuwapeleka wenzetu, kuwaunganisha na wenzetu huko nje ili tufanye hii kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kikubwa ndicho waitia leo ni hichi.